Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV na hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kutufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent TV. Bwana, kutoka Msimbazi tunaambiwa Ajibu atoa neno na anajiuliza wapi anafeli. Sasa baada ya kuona hiyo tukaona hapana, lazima tukushirikishe wewe kwa sababu wewe ni mdau wa nguvu, lakini pia mdau wa michezo. Bwana, ni kwamba Ajibu anasema kinachomuua zaidi ni kwamba usajili wake ni moja ya sajili zilizotumia fedha nyingi, hivyo anaposhindwa kuitumikia timu anaona ni kama anaibia Simba, japo anasisitiza mwamuzi wa mwisho wa nani acheze ni kocha Sven na jopo lake la ufundi. Ni kwamba Ajibu anasema kwamba kinachomuuma zaidi ni kwamba usajili wake ni moja ya sajili zilizotumia fedha nyingi, hivyo anaposhindwa kuitumikia timu anaona ni kama anaiaibisha, au sio? Lakini pia anaibia Simba, jambo ambalo huwa anaamini kwamba mwamuzi wa mwisho ni kocha Sven Vandenbroeck na jopo lake la ufundi. Anasema unajua, nimesajiliwa Simba nikiwa na rekodi nzuri, jambo ambalo kila shabiki wa timu hii anatamani kuona nafanya au zaidi, au sio? Lakini kwa maana hivyo nikishindwa kufikia napata maumivu makali kwangu, kwani hata pale ambapo napata nafasi kubwa naitendea haki, alisema Jibu. Lakini anasema angalia mechi dhidi ya Polisi Tanzania, kuingia kwangu kulibadilisha mchezo mzima. Tulikuwa nyuma, lakini nilifungia timu bao la ushindi katika mechi ya JKT Tanzania. Nilianza kikosi cha kwanza, lakini tangu hapo nimekuwa nikiishia benchi au jukwaani. Ajibu alisema hajakata tamaa licha ya kukosa kwake nafasi kikosini na anatumia muda mwingi kufanya mazoezi binafsi ili kuhakikisha anatumikia, huku akiwapongeza wenzake kwa kujitoa kuisaidia Simba kupata ushindi kwenye mechi zao, kwani inampunguzia machungu. Katika msimu uliopita akiwa Yanga, Ajibu kama nahodha wa Yanga alifunga mabao 7 na kuasisti mengine 14 kabla ya Simba kuamua kumrejesha kwenye usajili uliokuwa gumzo kabisa. Kushindwa kung'ara kwake kwa sasa kumefanya kocha wa zamani wa Yanga Kennedy Mwaisabula kumchambua akidai Ajibu ni mchezaji mzuri ila anahitaji kufundishwa na kocha anayemfahamu kwa aina yake ya maisha ilivyo. Anaonekana sio mchezaji aliye serious ila anacheza. Anasema ukimwangalia kama hayupo serious. Pia ukiachana na hilo, Ajibu yupo katika timu yenye ushindani mkubwa wa kuwania namba, kumradhi, jambo linalofanya akiwapo ama la hakuna anayeshtuka, alisema. Lakini naye nyota wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga alisema Ajibu ni mchezaji mzuri, lakini kila kocha huwa anatoa nafasi kulingana na juhudi mazoezini. Ndivyo alivyoweza kusema kocha na Mohamed nani? Mohamed Hussein. Nikukumbushe hii ni Talent Sports ya Talent Online TV. By the way tu kama ndo mara ya kwanza pia unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata pata pata zaidi. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, naambiwa Yanga, naambiwa kwamba ishu ya nyota 6 wa Yanga kugomea mechi ya Namungo iko namna hii. Ni kwamba Yanga wakati inalazimisha sare ya kufungana bao 1-1 ilikosa huduma ya wachezaji wake 6 wa kikosi cha kwanza, huku taarifa zikieleza kuwa wamegoma ndani ya klabu hiyo. Uongozi wa Yanga umesema kuwa hakuna suala hilo, ila kuna sababu maalum ambazo zimewakumba wachezaji hao. Wachezaji hao ambao walikosekana kwenye mchezo wa jana uliopigwa Machi 15 uwanja wa Majaliwa ni pamoja na Haruna Niyonzima, Kelvin Yondan, Lamine Moro, Mohamed Isa Mo Banka, Adium Saleh na David Molinga. Sababu za nyota hao kukosa mchezo wa jana zipo namna hii. Haruna Niyonzima alikuwa na kadi tatu za njano. Kelvin Yondani alipewa ruksa ya mwalimu kwa sababu za kifamilia. David Molinga ambaye yeye aliomba ruksa kutokana na mkewe kuwa mgonjwa. Lamine Moro, Mohamed Isa Mo Banka na Adeyum Salehe pia ilikuwa namna hivyo. Sio kwamba wamegoma. Haya bwana, lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine naambiwa msimamo wa ligi kuu bara baada ya Namungo kuibana mbavu Yanga uko namna vipi? Hebu tuweze kujuzana japo kwa ufupi bwana. Baada ya mchezo wa jana ambapo Namungo waliweza kusuluhu na Dar es Salaam Young Africans, basi msimamo wa ligi kuu bara upo namna hii baada ya Namungo ku Haya bwana, ni kwamba Simba inashikilia namba 1 ikiwa na pointi 71 ikiwa imecheza michezo 28. Azam FC inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 54 ikiwa imecheza michezo 28, huku Yanga ikiwa nafasi ya tatu ikiwa imecheza michezo 27 huku ikiwa na pointi 51. Namungo ambao wamesuluhu na Yanga wamepishana kwa pointi moja tu. Namungo na pointi 50 ikiwa imecheza michezo 28. Lakini Coastal Union ina pointi 46 ikiwa imecheza michezo 28. Polisi Tanzania ina pointi 45 ikiwa imecheza michezo 29. JKT iko nafasi ya 7 ikiwa na pointi 42 ikiwa imecheza michezo 28. Kagera Sugar ikiwa nafasi ya 8 ikiwa na pointi 41 ikiwa imecheza michezo 29. Tanzania Prisons ina pointi 41 ikiwa imecheza michezo 29. Biashara United ina pointi 40 ikiwa imecheza michezo 29. Lakini Ruvu Shooting iko nafasi ya 11 ina na pointi 39 na imecheza michezo 28, huku na Mwadui ikiwa nafasi ya 12 pointi 34 michezo 28. Lipuli michezo 29 pointi 33 ikiwa nafasi ya 13, huku nafasi ya 14 ikichukuliwa na Mtibwa Sugar pointi 33 michezo 29. Nafasi ya 15 KMC michezo 29, lakini pia ikiwa na pointi 33. Ndanda FC nafasi ya 16 ikiwa na pointi 31 ikiwa imecheza michezo 29. Mbeya City nafasi ya 17 ikiwa na michezo 29, lakini pia nafasi ya 17 hivyo pointi 30, huku Alliance ikiwa nafasi ya 18 michezo 29 pointi 29. Mbao FC michezo 28 nafasi ya 19, lakini pia ikiwa na pointi 22, huku Singida United ikiwa nafasi ya 20 ikiwa na michezo 29, huku ikiwa imejichukulia pointi 15. Ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya mchezo wa jana bwana. Hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa alama cha kikengele. Hii ni kimaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Sport. Asante na.